Hello guys, mara nyingine tena nakuja nikuoneshe jinsi gani au namna gani unaweza ukadownload game la DLS Mod Simba. Utakachokifanya ni hichi hapa, utaweza kuingia katika application ya YouTube. Utaingia katika YouTube, chini ya hii video moja kwa moja wewe utabonyeza hapo, utabonyeza hapo hapo kwenye description. Kama utabonyeza hapo kwenye description, maana linki nimeweka sehemu mbili, kwenye description au hapa kwenye comment, utakuta linki ipo kama na hivi, utakuta linki ipo kama na hivi, yeah. Au unaweza ukaja hapa palipo na description hapa maeneo hapo, utabonyeza, utakuja kukuta linki ipo kama na hivi, vialama vya blue hapo. Utaweza kuibonyeza hiyo linki, utaweza kusubiri baada ya sekunde kadhaa hapo. Baada ya sekunde kadhaa utaona wamekuletea vitu kama na hivi hapa. Moja kwa moja wewe utabonyeza hicho kialama hapa, hicho kialama hapa. Utakibonyeza hicho kialama, utakibonyeza hicho kialama, utaona vitu kama na hivi. Kwa sababu mimi nalo sina shida yeyote ile, nitaweza kulipiga pause sababu mimi nalo sina shida. Nitaweza kurudi hapo, nitaweza kurudi. Utakachofanya ni chapa, utaingia katika application ya Play Store, utaingia katika application ya Play Store, utaweza kutafuta application hii hapa ZArchiver. Nimekuandikia kwa herufi kubwa, application ya ZArchiver nimekuandikia kwa herufi kubwa hapo pembeni. Utaweza kutafuta mara moja, ukishatafuta utaona wamekuletea vitu kama hivi. Utaweza kuinstall. Ukishamaliza kuinstall moja kwa moja hapo utakuja kui-open, utakuta button ya open ipo kama na hivi, utaweza kui-open. Kisha open moja kwa moja, file ambalo utalitafuta wewe ni file ambalo inaitwa download folder. Utaweza kutafuta faili la download, utakuta kuna lile faili la DLS 2024 la mudi ya Simba by Bembe Games. Utaweza kulibonyeza mara moja, afu utakuja hapo palipoandikwa extract, hapo utaweza kupabonyeza hapo, afu utakuta kialama cha kijani huku chini huku, utaweza kukibonyeza hapo kialama hichi, utaweza kukibonyeza hapo, afu utaona kitu kinaanza kwenda kama na hivyo. Game kama nilivyokuambia, game halina password, halina pin, na kutaka kukuonyesha kabla ya kudownload uone hapo hapo kwenye view hakuna password kama unavyoziona hapo, hakuna pin ya. Utaingia hapo palipo na OBB. Ukishaingia katika OBB utakuja hapo palipo hiyo hapo kwa mdoti First Touch Games DLS 3 by BOSTO, afu utaweza kuicopy hapo, utaweza kuicopy, utaicopy kitu kama na hicho, alafu utaweza kurudi, utarudi tena, utakuja hapo palipoandikwa Android, alafu utakuja hapo palipoandikwa na hapo palipoandikwa OBB, sorry, hapo palipoandikwa OBB utaweza kupabonyeza, alafu utaweza kupaste alama cha kupaste huku chini, utaweza kupaste hapo, utaona kitu kinaanza enda kama hivyo, alafu kitamalizika. Kishamalizika hapo utaweza kurudi tena, utarudi tena mpaka katika faili la download. Kishakuja katika faili la download, utakuja kuchukua hii hapa, hii faili la data. Utaingia hapa palipo na faili la data, utaweza kupabonyeza, afu utachukua, utakopi ile faili hapa, utaliweza kulikopi, afu utarudi tena, afu utakuja hapa palipoandikwa na Android, utakuja hapa palipoandikwa na data, utaweza kupaste hichi kialama cha kupaste huku chini, utaweza kupaste, utaweza kurudi, utarudi tena, utakuja hapo palipoandikwa download folder. Ukishakuja hapo palipoandikwa download folder, utakachofanya cha mwisho hapo ni kuweza kuinstall APK. Utaweza kuinstall APK, utaweza kuinstall, utaweza kusubiri hapo, utaona wamekuletea vitu kama na hivi. Wewe usishangae sana. Utabonyeza hapa kwenye more, utabonyeza hapo kwenye more, Alafu utakuja hapo palipoandikwa install anyway. Utapabonyeza hapo. Utapabonyeza afu utasubiri baada ya sekunde kadhaa. Utaona kitu amekuandikia done na open. Hapo utaweza ku open. Hapo utaweza ku open. Hapo utaweza ku open. Ukiingia humu ndani utakuta game lipo kama na hivi. Ukishakuta game liko kama na hivi, moja kwa moja utakachokifanya ni chapa, utaweza ku play match yako. Yeah. Na nani hii video nitakuonyesha step mbili. Kuna zile simu ambazo zina version 12 hadi 14 ni ugumu wa kuseti game kama na hili. Kwa nitakuja nikuonyeshe jinsi gani ya kuseti. Ukifanya ni chapa, utaweza kurudi alafu utatafuta application ya setting. Setting. Utaingia katika setting. Ukishaingia katika setting, wewe utakachokifanya ni chapa, utatafuta about phone. Utaweza kupaingia. Utakuja kuangalia simu yako ni version namba ngapi. Version namba ngapi? Kuna hii hapa ambayo naitumia mimi ina version 11. Hapo chini hapo wameandika version. Sasa wewe utaangalia simu yako kama ni version 12 au 13 au kupandisha. Sasa hii step ambayo nakuja kuonyesha hapa, hii step ya pili, hii hapo inatumika katika version namba, inatumika katika version namba 12 hadi 13. Sasa utakachofanya ni chapa, utaingia katika application ya Zarchiver. Faili lipo kama na hivi, utaweza kuli extract mara moja, utalibonyeza mara moja afu utakuja hapa hapo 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 palipoandikwa extract hapo. Utaweza kubonyeza afu utakuta kialama cha kijani huko chini, hicho hapo. Hicho hapo. Utaweza kukibonyeza hapo. Ukishabonyeza afu wewe moja kwa moja utakachokifanya ni chapa, utaweza kuingia hapo palipo na OBB. Utaweza kucopy ile faili la OBB. Utaweza kulicopy, utarudi tena. Afu utakuja hapo palipo na Android. Utakuja hapo palipo na Android. Baada ya hapo utakuja hapo palipo na Android, afu utakuja hapa palipoandikwa na OBB. Hapa palipo na OBB hapo. Hiyo sehemu hapo utabonyeza. Afu utaweza kupaste hichi kialama hapa, hichi kialama hapa, hichi kialama hapa. Kwa utaona faili imemalizika kama hivi. Utaweza kurudi. Utarudi, utakuja hapo palipo na faili la download. Utakuja hapo palipo na faili la download, utakuja hapo palipo na data hapo. Hapo palipo na data, afu utaweza kuicopy data. Utaweza kuicopy, utarudi tena. Utakuja hapo palipo na Android. Kuja hapo palipo na Android, utakuja hapo palipo na data hapo. Utaweza kupaste hichi alama cha kupaste huko chini. Utaweza kupaste, utaona wamekuletea this folder as an Android access restriction. Utaweza kuja hapo, utaona pameizingua. Tukifanya nini hapo, utaweza kurudi katika menu ya application zako. Utaweza kutafuta, utaingia sehemu ya search, utaweza kusearch application yako hapo ya setting. Utaweza kuingia katika application ya setting, alafu baada hapo utashuka huku chini, utakuja kuangalia about your phone. Utakuja kuangalia about your phone. Oh, sorry. Sorry. Ukishakuja kwenye setting, utaweza kusearch hii kitu hapa, utaweza kusearch version. Utaangalia version ya simu yako. Utakuja hapa, mimi hii hapa ni Android 13. Android 13 ko utaweza kurudi. Ukisharudi utatafuta sehemu iliyoandikwa apps. Apps utashuka taratibu taratibu. Moja kwa moja wewe ukishashuka taratibu, moja kwa moja wewe utakuja hapa palipoandikwa file. Ukishashuka taratibu utakuja hapo palipoandikwa file. Hiyo hapo, hiyo hapo. Utaweza kuibonyeza. Alafu utakachokifanya ni hichi hapo. Utakuja huku juu, huku juu hapo hapo hapo. Utaweza kupabonyeza.
Utapabonyeza afu utaona wamekuletea uninstall update. Utaweza kupabonyeza hapo afu utafinya okay. Ukishafinya okay, utaweza kurudi, utaingia sehemu ya search, utaweza kutafuta application hii hapa ya ZArchiver. Application ya ZArchiver. Katika application ya ZArchiver utaweza kurudi, ukisharudi utaingia katika application ya ZArchiver afu utakuja hapo palipo na download. Ukishakuja hapo palipo na download, wewe utakachokifanya ni hichi hapa, utaweza kuchukua hii file hapo afu utaweza kuicopy. Kisha copy utarudi tena. Utakuja hapo palipo na Android, utaweza kuipaste hapo. Kisha paste, utaingia hapo palipo na data. Kisha hapo palipo na data utakuja hichi kialama cha plus huku chini. Utaweza kukibonyeza hapo, afu utakuja hapa hapo ninapokuelekeza hapo hapo. Utaweza kupabonyeza. Alafu wewe utakachofanya, sorry, utarudi kwanza kidogo. Utakuja kwanza hapo palipo na download, utaweza kuinstall APK. Utaweza kuinstall APK yenyewe. Utaweza kuinstall APK alafu moja kwa moja utaona wamekuletea open. Moja kwa moja wewe utabonyeza ndani, utarudi tena. Utakuja hapo palipo na Android, utakuja hapo palipo na data. Moja kwa moja wewe utaona alama cha plus hichi hapo. Alama cha plus utaweza kukibonyeza. Utakuja hapo palipo na hivi alama vitatu hapo, utaweza kukibonyeza. Alafu wewe utatafuta application yenyewe sasa DLS. Utaweza kutafuta hapa DLS, DLS, DLS. Utakuja kuikuta ipo kama na hivi, hii hapo DLS Mod Simba. Utaweza kubonyeza hapo hivyo, afu utafinya okay. Alafu utaona wamekuletea vitu kama hivi hapo. Alafu wewe utakachofanya ni chapa, utaingia hapo palipoandikwa use this folder. Alafu moja kwa moja utakuja hapo palipoandikwa allow. Hapo tayari utakuwa umeshamaliza. Jambo la mwisho lililobaki, utaweza kuja kurudi hapo, alafu utakuja kuchukua ile faili ulikuja ili utakuja kutafuta ile faili ambalo uliliweka hapo. Alafu wewe utachukua mafaili yote hapo hapo, utakopi out mafaili, alafu utarudi, utakuja hapo palipo na data hapo, kisha hapo palipo na com.touchgames DLS3 by BOSTO utaweza kuingia, afu utapaste hapo, utaona kitu kimeenda kama na hivyo. Hapo tayari utakuwa umeshamaliza jinsi ya kuseti game letu la DLS Mod Simba. Baki wewe utakachokifanya ni kuweza kuli open. Utaweza kuli open, utaweza kuona game ndani ilipo kama na hivi. Utakuja hapa kwenye car moja kwa moja, utakuja huko ndani, utakuja kuangalia kikosi squad yenyewe hiyo hapo. Utakuja kuangalia hapo kina Ngoma hapo, Enoch Kinonga, Ayubu Lakred, na unaweza ukaja hapo kuja kuangalia hapo kwenye my club hapa. Kwenye my club kuna vitu vingi. Unakuja ukapiga training kwa wale wageni ambao una labda wewe hujai kujaribu kucheza. Ya unaweza ukapiga vitu vyako hapo kwenye B, hapo ni sehemu ya kutoa pesi. Hapo kwenye C hapo kitu kama na hicho. Hapo kwenye A, hapo kwenye shoot hapo. Hapo unapiga shoot hapo. Na unaweza ukatoka ukaquit mara moja hapo. Unaweza ukaja hapa palipo na option kitu kama na hivyo. Ukaja hapo palipo na credit hapa. Hapo kwenye credit unaweza kaangalia timu iliyofanya maujuzi. Timu ni Bembe Games. Kwa unaweza kaangalia CEO, producer afu pamoja na CPO, technical director. Unaweza kaangalia na programming hapo ni watu wangapi wameifanya. Kwa hapo kwenye kuna sehemu nyingine hapa, kuna sehemu nyingine ambayo inaitwa game setting. Unaweza ukaviangalia vitu vyako hapo. Pia unaweza ukaja hapa palipo next future, unaweza uka play, unaweza ukaja uka play hapo.
Ukacheza mchezo wako, tukacheza hapo, ukajichezea mchezo wako tayari hapo tayari utaweza kurudi. Jambo ambalo unatakiwa kulifanya, utaweza kusubscribe channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata vitu vyetu tunapo upload katika hii channel.